Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata kama itachukua muda, ninajua.
Mtoto wa mami, tuweke Mungu wetu aitwe Mungu. Ukiona kanisa ile mtoto mdogo wa mwaka mmoja anashangilia hivyo, ogopa hiyo kanisa. Kwa maana kwa makanisa mengine mtoto kama huyu sahi ako kwa matiti, sahi analia, sahi amekojoa kwa nguo. Hiyo inamaanisha Mungu wa mami, kibaya yangu ingekuwa imeenda maandamano ingewaua. Kibaya yangu ingekuwa imeenda corona ingewaua. Iko mshirika alikufa hata moja. Unaingia kwa mlango. Jamani baba. Alikuchagua akijua utabarikiwa, Na utaendelea. Hiyo nilihubiri na nahubirianga yote. Niliwaambia mtoto kama umepata usidanganywe. Ukidanganywa Mungu atakunyang'anya kwa njia nyingine. Sasa huyu mama bwana alikuwa mwizi. Nikamtoa jela. Bwana huyu wa Ana. Bwana huyu wa Ana. Ana anatoka Lugulu. Nikamtuma pale ule bwana yake na sukuma kabichi moja. Akapanda mpaka akanunua gari. Njugu nikamwongelea na nyingi. Akampa gari pesa. Anaweza sahau mama aanze kutoa watu akipeleka kwa ndege. Na wewe mjinga urafiki ya nini? Mbona hakutembelea ukiwa hai? Uchunge saa hii mtu asikutembelee. Ni kubaya, shika Yesu wako vile ulishika, uendelee kuenda, akirudi nyuma ukutane nao umwambie po. Ni nani anaweza omba kushinda Yerusalemu? Yerusalemu imesimamisha viwete. Nimesimamisha viwete maelfu na maelfu. Ana amesimamisha nani? Leo amesimamisha nani? Dunia mzima machuma iko Yerusalemu. Asante sana. Usifanye nichekelewe. Kama unafanya nimechekelewe, usifanye. Mimi watoto ningekuwa natamani ningekuwa Ulaya saa hii. Ningekuwa nimeolewa na mzungu. Mzungu hajui msichana. Mzungu anawanga wazee kama mimi. Wanasema mzee kama mimi amsumbui, amletee stress. Na wazungu wanapenda mtu mwerevu kama mimi. Nikamwambia mimi nilitumwa kwa kuhubiri. Kitu ya kuolewa sina. Ninawaheshimu. Heshima yangu inatoka hapa mpaka ulimwengu mzima. Unaitwa wamamia, hakuna kikwazo. Hakuna kialama kwa mgongo. Unasemanga bila wasiwasi. Hii majambazi mnaona ameingia hapa ni Mungu amefanya. Yesu alisema wakati ya mwisho wa nyuma watakuwa mbele na wa mbele watarudi nyuma. Na si ndio hiyo? Sasa mimi nitafukuza wa kuokoka. Si mimi niliwaita. Waacha waingie, wa kuokoka waokoke, wala wataokoka Yesu mwenyewe atatoa. Na mnaona kitabu imeandikwa wote watamwagika Yerusalemu. Mnataka waende wapi? Furahia. Yesu aone nyinyi mliokoka, wengine wameokoka. Alisema vijiji na vijiji. Iko mtu gani anaweza saa mtoto mmoja akasiongeze mwingine? Wacha waokoke, tutembee bila alama, bila wasiwasi. Wakudanganywa, mmeona mhubiri mzuri, endeleeni. Yesu atakuuliza tu swali moja. Hiyo wahubiri walikuwako, hata ulikuwa nani? Ulienda kunichafulia mtumishi wangu jina kwa nini? Hapo umetoka mpaka umekuwa. Hiyo ndio iko. Mtoto wetu anaomboleza, hana chochote. Vitu vilichomeka duka yote, hardware yote, nyumba yote, na ikaishia chini. Na si moto wa kuzima, moto wa majini unajua chenyewe. Iko hivyo. Mami, leta kitabu tusome. Nataka kupeleka hii watoto kwa njia wakishukuru. Kujeni watoto wangu wale wamegraduate. Kama siondi graduate ingekuwa hapa. Jerusalem madigrii inaongea. Kujeni haraka niwapeleke njia tushukuru. Msichana kama huyu saa hii angekuwa ametoa watoto 10, angekuwa amesalia kwa nyumba. Digrii ngapi?
Degree mbili, diploma mbili, mami, asante mami.
Kanisa gani? Wapi mtoto wangu ule nililea? Tembeza huyo mtu. Msimlaumu. Nimesomesha wote. Huyu sasa ndio wa mwisho kugraduate. Na ndio mtoto wangu wa kwanza ule nililea. Mali yangu nilipata kwa umeidi. Simama mtoto wangu Nyawira. Nyumba yenu yote hakuna mtoto amegraduate ndani. Ilikuwa tu ni watoto wasichana waoane wenyewe kwa wenyewe, wasaanise wenyewe kwa wenyewe. Shukuru Mungu amani ametenda. Watoto nimelato shukuru, wanapita wanasema hii mthomikie. Simama. Angalia.
Yangu Mama Muthiora, hakuna mtu wa hii, wote walikuwa nikusalia pale kufanya nini, lakini wangu wale nililea, Mungu akaniinua. Huyu ndio nililea wa kwanza, wale wengine wamemaliza, nimepeleka kazi, wako kazi. Na wamekuja watoe shukrani na wewe. Mtoto wangu nimesomesa, alikuwa analia, nikaenda huko nikakuta amekoroga sumu, huyu hapo anajua. Niliingia huko saa 5 ya usiku, Mungu akaniambia enda.
5 ya usiku mami.
Saa 5 ya usiku niligonga geti, nikawaambia kile kimenilete wapi watoto wale nimelea, mtoto wangu mdogo, msichana mkubwa, ati yako kwa rumu yake analala. Nikamwambia nataka hiyo rumu mnionyeshe, nikagonga. Kakuta mtoto amekoroga sumu akunywe. Sauli haoni mtu yule atamsomeza, haoni kama atasoma, anaona kama atakuwa tu ile hiyo plote na kuanga. Nikakwambia nitakusomeza mpaka
Mpaka degree masters mami.
peleke.
Ulaya mami.
Nikamnyamazisha, nikamchapa kofi moja. Akasema sasa mami anasema atanisomeza na hana chochote, atatoa wapi? Si ni kweli?
Ni kweli mami.
Akaniambia utatoa wapi? Nikamwambia vile nimekwambia, Mungu ale alinilete hapa, anajua kule nitatoa. Watoto Mungu akaniinua vile mnaona nalima. Nikapeleka mtoto shule. Watoto, mtoto amesoma degree ngapi sasa?
Degree mbili mami na masters moja.
Degree 2 na masters 1 na diploma 3. Degree 2, masters 1, diploma 3. Amesoma kuliko hata wengine. Sasa utajinyonga.
Siwezi mami ukiwa mami.
Sasa utanidharau.
Siwezi mami kudharau hata kidogo.
Na hakuna mtu analea mtoto tena arudi kusomesha. Vile nilifanya hiyo yote na sikuwa kujiweza, sikusoma, sikuwa na kazi, sikuwa na mbele na nyuma. Yesu akaniinua tu kidogo, hata wewe atakuinua kidogo, utainua wengine. Hiyo degree itakuja kwa urahisi. Saa ingine nashindwa kulipa. Mtoto anasema so naona sasa. Namwambia enda tu itaipata kwa M-Pesa. Haya, uliniringia ati mko na M-Pesa. Unaniletea ati iko kwa simu. Nikamwambia kwendeni huko na masimu zenu hizo mtaipika. Nikamwambia Yesu, nyanya yangu hakuwa na M-Pesa. Mimi sitaki M-Pesa na mtaunga mimi mkono. Ni kama nimesign, msaini. Mimi sina simu. Mimi sina M-Pesa. Siliangiwa. Simuende mtoe. Lakini sikieni nini nabii? Nikikwambia nimekwambia. Niliwaambia mtoto. Nikiwaambia mtoto nataka niende pahali na hii pesa nataka upelekee fulani. Nasema mami ungeniwekea kwa simu. Yangu iko kwa simu. Wacha nimpatie unirudishie hizo kwa mkono. Nikamwambia mwana, wacha kunisinya. Simu imekuja tu saa hii, hata mjui mnaongeanga na nani. Mnatakana muwe na kienyeji. Ukiwa na nyama kwa nyungu, kubali tena kuwepo na kienyeji kwa nyungu. Wekea pesa ingine. Utakuta hebu imeara, utachukua hii. Ukiwaambia mwana wa Mensina, mami, M-Pesa iko wapi? Ngo. Ngo. Pesa tumechukuliwa tuote. Tena sasa hivi kitu imekuwa ngumu. Wengi mmeanza kuchimbia tupesa twenu chini kwa mchanga. Mlisema M-Pesa iko. Si niliwaambia? Nilichukia hiyo kitu. Nikamwambia hii kitu naona ilikuja kunyang'anya watu. Sasa potee, endapo ulize yako kule imepotelea ni nani amekuchukua? Uone. Ilienda wapi? Uone. Mwana, tuchimbie pesa kwa mkebe vile wazee wa zamani walichimbianga matongoro. Ati niliweka kwa simu. Niko na kipawa. Hata Yule mtoto wangu Mganda, sijui nikamwambia nini, akaniambia mami iko kwa simu. Nikasema hata nyinyi wa mama wazee wale mmeisha, mmekuwa wa MC. Mtoto asiangukie kitu kabla hujauliza Mungu. Kiangukie na upega moja, bega hii ingine wacha ka. Thank you. Nashukuru sana mwanangu, ukanilinda, ukanisikia, nimewalea, sijawahi wachuna. Niliwachuna.
Hata kidogo hakuna.
Mtoto wangu anapigwa, mtoto wangu anapigwa mangume nini, sikuwachuna. Huyu ndio mtoto nililea wa kwanza. Wa pili nimesomesa, amemaliza, ako kazi. Watatu ako kazi. Huyu ndio huyu amemaliza. Nafikiria Mungu anilinde nimpeleke Ulaya pandeko ndege. Tulia, wacha kuiba. Mimi mtoto wangu alinilipanga elfu shilingi 100.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Nashukuru mami amenisomeshea watoto, amenilelea na kanipeleka kazi London Distillers.
Hata yeye nikampeleka kazi kwa wazungu. Mwenye nalelea nikapeleka kazi, watoto nikasomeza. Sasa wewe unakuja kuacha mimi, umepata Ana. Ati Ana amekuwa na magari, magari ya Ana imetoka hapa, kila kitu hapa. Kama alikuwa na pahali ya kupeleka, si angekupeleka zamani. Huwezi tumia akili. Na tuko nao hapa.
Kwa hivyo nashukuru mami, Mungu akulinde na kuongeze miaka na alinde watoto wako.
Pia nilikulanga nini?
Mami alikuwa anakula ile mchanga wa mama anakula wakiwa na mimba, ile mawe nusu gunia mbili
Nilikuwa nabeba Sauli, sina chakula, napika chakula kwa
na mkebe ya Kimbo, garaseti,
nakulia karatasi ya kaseti, mtu akitupa kwa mbolea nakimbilia, najifunika,
karatasi ya nylon, karatasi tu hiyo ya nylon.
natandika na nikashika mama. Niliona umeidi na mama na maembe mazuri, na Yesu akaniongezea bahari nimebakisha. Hata wewe wacha kutabasamu ukiaibisha, Yesu atakuua hivi karibuni, ama utakufa na stress, ama utakufa na shock. Atakuuliza na hii nilikupata kwa nini na nilikuweka pale vizuri. Mimi nashukuru mtoto wangu ndio huyu, nimelea wote, niliwachuna
Mami hukuwachuna.
niliwapiga, hata hawakujua mama yake.
Hapana mami.
Ni mimi tu nikienda kwa mkutano na ubiri naye kwa mgo, nikilaliza nachukua huyu mwingine. Mpaka saa hii tunapendana na wananipenda na huyu ananipenda. Na hapo ndio nilikuja kwa hiyo 250, mama kaniwekea 50, nikafika shilingi 400, nikakomboa shamba nikapata mahindi gunia 250, gunia 700, gunia milioni 3, gunia milioni 6, gunia milioni 300, ndio nikapata hii. Kuweni wapole. Mswahili aliimba mambo ni pole pole, ni pole pole. Alafu mwingine akasema mla mbivu, mla mwenda pole hula mbivu. Na mwingine akasema haraka haraka aliungua mdomo. Muombee mwenzenu na mwenye kumpoteza ashi. Watoto wangu ndio hawa. Asante sana mama, na nimeona cheti yako nikiwa hai. Nilipewa sumu mara 6, nilikuwa mahututi kwa ICU, ulikuja kunilinda, ulinichunga, nikafichwa kwa wodi peke yangu. Akakuta mtu anataka kunishuti. Unajua ukiwa kwa ICU mtu akitaka kuua atakuua. Akakuta mtu anataka kunishuti nikiwa ICU. Akakuta, akaambia huyo mtu, huyu si mami. Mami alitolewa ja, akamkorogea Kikuyu. Ule mtu akaona kweli mami ni Mluhya, si Kikuyu. Sasa huyu Mtu akaenda na nikatolewa, Mungu akanitoa kwa ICU, pumzi karudi siku hiyo. Nikatolewa, akaniambia utoke saa hii, kulikuwa. Nikatolewa saa hiyo, ikawa atanirudisanga gari itakuwa daktari wanakuja kunichukua, ananilinda huko mchana yote, singeweza kusimama, singeweza kuosha uso, nilipasuliwa alama kutoka juu, sumu ilikuwa pakiti 35. Sasa ananipanguza, anafanya nini? Akimaliza kunipanguza sumu ya kwanza, namwambia nitakupeleka Ulaya. Akimaliza kunipanguza, nikiona nataka akasirike, namwambia nitakusomeza. Anacheka, ananipaka mafuta, ananiosha, kwa maana watoto wangu sikuwa na mtoto wa karibu wa kuniosha, yeye ndio alikuwa. Na mami, nashukuru kupeana mtoto wako kunioshanga. Kapeleka mama kazi. Tendeni mema nyinyi, Yesu atawapiga, atawauliza alivumilia mpaka ameleta graduate mbele yenu. Amepitia ngapi? Mnataka kumpa mastress kumharibu jina. Hiyo ni kuniharibu jina. Piga magoti. Toa shukrani. Mnaenda sai. Wale mnasema mnatoka usiku, furahia usiku na uwe hai. Manake wale wanatoka mapema, wengine wako mochari. Wengine wanatolewa kwa manyumba. Niliwaambia usiseme ati nakimbilia usiago. Mungu ananiambia kutakuwa kubaya. Saa hii iko nje nasikia watu wanatolewa ndani ya nyumba wakikatwa vipande vipande kwa nyumba usiago. Mungu asimamie nchi yetu na atasimamia. Na kukiwa na amani, kwa nini Yesu asilete amani nchi yetu? Mnataka kunifuruka mkienda makanisa ingine ya madevo, mkiharibu jina yangu nirudi nyuma. Siwezi rudi nyuma. Ukirudi nyuma, sio mami amerudi nyuma. Ukirudi nyuma, ukirudi nyuma, ukirudi nyuma. Wapi huyu? Twende wote. Tuliwacha ema ukabila ili Mungu wetu aitwe Mungu.
Wacha kuniharibu jina na matamaa. Wengine mmetoa hapa watoto. Wewe ndio umeharibika na mtoto wako. Wewe mtoe, asiniharibu jina. Mtoe. Utaibi. Historia yangu ndio hii. Nimefanya umalaya hapa mama.
Nimefanya umalaya.
Ningetembea wapi? Mngetukanwa na si kosa sura. Na mnaona watoto wakazaliwa wanafanana na mimi. Haleluya. Wachana na mimi, alipika jina peke yako, surura peke yako, henga henga peke yako, manga manga peke yako. Niache kando. Piga makoti.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui mami washindwe. Maadui watoto wa mami washindwe. Maadui watoto kwa nyuma wanaowatakia mami mabaya washindwe. Mami, hata sijui niseme nini.
Si mliona analia? Analia Sauli. Mama alimsalia kwao. Mama alimsalia kwao. Nikaenda kumlelea kwa kina mama kwa ujomba. Wamemchekelea. Wanasema wanasalianga kwao. Nikamwambia mami, nitakutoa kwa kicheko. Kwa ujomba umesaliwa, nitakurosha. Mama, saa hiyo wale walikuwa wanasema midomo imefunga mka. Hiyo family hakuna mtu nimepeleka kwa university. Hata form 4. Nikuzalia pale, nikusurura. Lakini mimi niliwaambia, ile wazee walisema, niliingia hapa na utukufu. Mwanangu amekuja Kawangware, Yerusalemu. Umekuja kwa utukufu, mimi nimeletwa kwako na utukufu, na utukufu. Wacha kuiharibu. Wacha kuiharibu, kuiharibu. Wacha kuharibu. Wacha kuniaibisha. Unaona nalia. Sauli walikuwa wanamchekelea, wewe umezaliwa hapa. Mama yako hata wewe utasalia hapa. Nikamwambia hata ukisalia, Yesu wako atakuinua, kuzaliwa itanyama.
Mami, nikifikiria mami kwenye umenitoa, hata sijui mami, hata mami, umenilinda. Mami, venye tulisema mami, ulinikuta kwa nyumba, ukaniambia usijimalize, lea mtoto, nitampeleka shule. Mami, hakuna siku sifikiriangi, nashindwa nitakwambia asante aje, machozi inakosa kutoka kwangu. Mami, siku nikifikiria hata sijui nikuambie nikuanzie wapi nikumalizie wapi.
Chukulia kule watu wale waone.
Umenishikilia mami, mami unanionanga hata sijui nikwambie aje, kwa sababu hata umenishikilia mami, sema ni maombi yako umenilinda mami, ukiona naenda hivi unaniambia fanya hivi. Maombi yako mami ndio inanilindanga. Hata ikumaliza siku najua ningeweza. Ni imani yako mami inanipelekanga kwenye naendanga mami, na narudi. Na nimejua yote yenye tumepitia na wewe mami, Mungu anajua. Sijui niseme nini hata kitu yenye nitasema tu mami, mbele ya Mungu na mbele ya watu mami, mimi nakushukuru na Mungu azidi kukulinda mami. Hapa nimefika si mimi na si mama yangu, si familia yangu, ni wewe na Mungu wako mami. Mimi nakushukuru mami, singeweza peke yangu, wewe ndio uliniongoza ukaniambia Mary rudi shule. Mami, kusoma si kila kitu, lakini maombi yako ndio kila kitu. Ndio wanasemanga ndio cream ya kila kitu, maombi. Unaweza soma na ukose kufanikiwa.
Mtoto alipatia mimba pale. Mtoto amepata mimba mama. Shosho yake ni Kaja namwambia usije ukasalia hapa vile mama yako alisalia hapa. Mtoto bila alijikuta na mimba, akaamua kujiua. Hawa wajui. Nilikuwa na miezi ngapi?
Kwani mbili mami.
2. Niligonga mlango saa 5 kupita hivi pia si rahisi. Nikachukua sumu nikamwaga wapi?
Nilimwaga kwa choo mami.
Namwambia sawa, mimi nitasomesha. Saa hii nasomesha mtoto wako standard
Grade 3 mami. Grade 3.
kwa standard 3. Mtoto nikampeleka shule. Wakileta shida namwambia maliza hapa hii mwaka nitakupeleka pale nyingine. Nilipeleka Jomo Kenyatta, shida ikatokea, sijui alisaa, nikamwambia hiyo si Mungu wa mama amesema. Nikampeleka Nairobi University. Amesoma masomo, nikilemewa kulipa naongea na walimu, na fees yake ni mingi sana. Kwa mwaka fees yake nalipanga milioni
2 mami.
2. Nikasema Mungu usinilete down. Nikasimamisha watoto wangu kusoma. Nikasimamisha watoto wangu kusoma miaka ngapi? Miaka
Miaka 5 mami.
5. Kaambia mtakaa hivi hata mkichelewa shule. Nikamaliza. Wakati walimeleza, ndio nilipeleka watoto wangu kurudisha shule. Watoto wacheni kuniharibu jina. Niko na history. Acheni kuniharibu jina. Niko na history. Mama kadanganywa, karibu anitupe. Mama yangu ule mama yake karibu anitupe. Akatumwa vile mtoto wangu anadanganywa. Kadanganywa na wamama. Mama kaja kaniletea kelele kelele, nikakimya. Nikaenda nikamwambia mama, umemaliza kelele. Wacha nishindwe na nyinyi ndio sasa mnipigie kelele. Saa hii watu wanasema unaweza kuombako mhubiri akuje kwako akiwa mtoto. Anaweza inua boma. Boma ile ilikuwa inasaliwa hapo Edi. Ndio hii. Ndio hii. Saa hii wanampigia magoti. Mtoto ni akakaa na mimba, akazaa, nikaenda kuishi. Mtoto akakataa kunyonya. Alikataa kunyonya siku 3.
Siku 3 mami.
Kumbe katoto kalikuwa kanataka mimi. Kwenda tu nikasema, mama yangu Vero, kwa nini unyonyi? Kakaangukia matiti, nikasema weka kwa matiti. Kakaangukia matiti kanaitikia miezi 3. Nikakaa huko miezi 6 nikilea.
Miezi 6 mami.
Nimelea mama yake, nimerudi kulea mtoto. Nimelea mpaka nimepeleka shule, yeye nikamwambia endelea na shule, mimi achana na mimi. Achana na mimi, stori zangu ni smart, ni tamu. Na nikalea nyinyi tena. Nalea nyinyi, nalea yeye. Nalea wenu, nalea yeye. Asante sana. Ungetoa mtoto ungekufa. Angalia mtoto wako sasa anafanana na sisi, umetoshana na yeye, umemaliza magraduate, ule ni dada yako, ungepata hasara. Sasa utakaa pale ati kwa mjomba, unaenda kununua nyumba. Sauli nilikuwa nikimsomesha hivyo. Nikauza mahindi nikamfungulia akaunti. Nikamfungulia akaunti na pesa ngapi?
Milioni 4 mami.
Milioni 4. Mahindi yote ya hiyo mwaka. Ya hiyo mwaka. Nikamwambia sasa wewe ndio utalipianga wengine fees, uko na mambo mingi. Kalipia wale wengine na yeye anasoma. Nikamwambia ukitaka umalaya usiende, shika hapa. Shikia wengine hapa. Hakuna mwanaume na mwanamke analala kwa sababu ya pesa. Shika pale, unasema nafunga usiku. Usiku ni ya Yerusalemu na usiku haitakuwako tena, kuna kisababu. Mungu anataka ajaribu nyinyi. Na niko na mikutano ngapi? Na niliifunga leo. Leo ndio niliambia majambazi muende mfikirie wiki 3. Kama mtaokoka mkuje. Kama mtaokoka msiku. Na leo siwapatii chochote. Mtakuwa mnakuja pesa kujaribu Mungu. Na wakasikia na wakaenda. Sasa ni wiki ngapi?
Waseme kama wataokoka, kama wataokoka waende kanisa ile wanataka, waendelee na kuendelea nayo, ina bahati. Nani angeona mtoto, mtoto ni mkubwa, atakuja mtaona. Asante sana Yesu kwa kutusi mimi tusi, kwa kunidharau dharau, mimi bado nimeoshwa, bado natumika, sijaiba bwana ya mtu, sijaenda kwa baa, sijavaa nguo vile na change fupi. Watoto wenu wana change, sija change, wangu hawaja change, Mungu wangu haja change. Wewe tabataba, Mungu yuko na kiboko amekuwekea. Hata wacha unichafue, hata wacha unidharau, atakuaibisha. Kuja mami, inua mkono. Tunaona natoa shukrani akilia. Alikuwa ametolewa mpaka sema anasalia hapa. Akifika na mtoto huyu tena mtoto tena. Nikamwambia wacha. Na baba ya hakuwa amejua baba. Hakuona baba, nimempeleka kwa baba akiwa hivi. Ndio nikatambua baba yake. Nimpeleka kwa baba akiwa hivi. Nyanya yake akamwangukia akasema, wewe ndio ulizaliwanga hivi. Akamwangukia. Tukakaa tu muda kidogo, nyanya akakufa. Akasema huyu masisi yake ndiye atatangulia nini. Nikafanya huyu akaingizwa pahali alikuwa amelala huko kwa kilabu, akaingizwa sasa ni bibi hapo na kwake. Mimi na warudisanga hata huyu nilitambua mwanaume nikampata ni wa pande fulani, na huyo mwanaume niliomba asioe, nikamwambia mtu alikupatia hizi mimba na akakataa wewe na akatoroka kule mlikutanianga loji, mimi taomba ataonekana na utamuona. Sasa ni bibi ya mtu, watoto nimepeleka kwao, nilipeleka mwaka jana, wakakaribishwa, wakaonyeshwa shamba, wakapewa nyumba, na amewachana na mimi. Ushindwe kabisa kama utaniaibisha. Kabla hujaniaibisha utabeba maro yako. Wewe enda. Niliwaambia hata mkitaka kwenda wote, kwani niko na Yesu wangu. Nitasimama 56, niliwaambianga kama majambazi hawajaanza kuingia kuokoka. Nitasimama njiani yote. Crusade inamaliza hapa inaisha narudi. Wewe ndio utapata maneno. Mtoto wangu kwa kazi ile nilimpeleka mama yake, nikaona nisipompeleka kazi, hata kama nimechukua watoto kwa anatukanwa na mabibi ya ndugu zake na ndugu zake, mpeleke kazi, asiombe mtu kitu. Hata wakati mama aligonjeka, akamwambia unafanya nini kwa hii boma muoleki? Akaambia huyo enda uliza mama yako kule ulizaliwa. Nikamwambia sasa nitaanza kutafuta, na nikapata. Tusi imeenda. Niachie kazi mama, nifanye kazi kwa nyumba yako na watoto wako. Wacha kuangalia pesa. Niwaimbia, niko na Yesu nitakosa nini? Haleluya. Niko na Yesu. Hata wakitiki mukitoroka mama, niko na Yesu. Shika. Huyo napatia ni wa kanisa ingine. Endo lipe hospitali hilo lienda, ushukuru kanisa yako. Thank you. Asante Yesu ulinitendea. Kwa kunirudisha nyuma washindwe. Kwa kunidharau kimali washindwe. Kwa kuona kufilisika kwangu washindwe. Mimi Baba nikiwa na wewe niko na utajiri ya kutosha. Na umenitosha.
Na ninashukuru. Kama sio Yesu ningekuwa wapi? So naona ningetukwanga niko maskini. Lakini Yesu, angalia vile unanilinda, unanitangaza. Wale watakubali tuende safari vile uliniita nao, wabariki. Na huyu mtoto amechomekewa Yesu, msamehe. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Kila une tarudi Jumapili tutoke nayo. Tukiaibisha shetani. Ajue nalikuwanga nitali. Huyo naye mama yake akaruka kichwa. Bwana akamkataa. Wazazi wa Bwana akamkataa, aliruka kichwa. Kwanza alikuwa tasa miaka 25. Akaruka kichwa mama miaka 25. Akaletwe kwangu nikiwa na miaka 8. Nikaomba, nikapiga huyu mwanaume na ana sura, sijui alikataanga huyu bibi kwa nini, sura kama umbu. Nikamsomesea watoto, nikaambia mama utagraduate madigrii. Mmoja nikapeleka kwa ndege, kijana mkubwa. Hao ndio wanaendelea. Wasimu nikakwambia hata alikuwa anapaka mimi mafi, anapiga watu, nikakaa na yeye nikavumilia hiyo mafi. Mnanitusi nini? Nyinyi mnaweza vumilia kupakwa mafi? Mnanitusi nini? Mnaonanga vile napamba mtu wangu? Mnanitusi nini? Mnaona vile nawapenda? Halafu nyamaza ulelewe. Nyamaza usilelewe. Wahubiri wametupa watu. Mimi sitawatupa, yetu ni ya kiroho. Graduate imeingia. Bane. Watakunitukana mu Yerusalemu. Wewe wacha sisi tumuite Mungu.
Wewe wacha kutoroka, wacha ujinga yako, wewe wacha ujinga. Umedungwa sindano, umedungwa sindano, sindano ya Bwana. Wacha kutabataba, wacha kurudi nyuma, chafue jina langu, umedungwa sindano. Hiyo raha yote atena wacha naenda kule, utapewa pesa na mtaaibika. Haleluya! Kanisa saa hii hakuna ile na graduate. Piga hapo magoti, niombe kwa hao, muangalie pande hii. Huyu hata singemkataza. Yesu ni wewe ulinipa hii kazi, ukaniambia nitapatia roho, nitawasomesha kiroho, tena nitawapa chakula ya roho, kuwafalisha, kuwanywesha, kuwalisha, kuwapa neno. Nashukuru kanisa nyingi zimeshikwa na kazi kama hii, na Mungu nashukuru kushika watoto wangu kunisikia mpaka wanaerefuka, mpaka wanakomaa, hawafanyi umalaya. Yesu mpaka wanatimiza ahadi. Ndio hawa naweka mkononi mwako. Kifo kwao toa, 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 toa. Shindwe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Asante Yesu, unabii imekamilika. Thank you. Muende mjilinde. Ambia hao umesomea kazi gani?
Mimi nimesomea business mami.
Na wewe?
Mami amenisomesha, nimefanya civil engineering. Mami asante. Mami, kusema ukweli mimi singejua nitafikia hapa. Mami, umeng'ang'ana na sisi, umeng'ang'ana na familia yangu.
Mami, imekuwa safari ndefu, lakini maombi yako imetufikisha hapa. Tumejaribiwa kwa njia mingi. Mami, umepigana na sisi venye umejua venye tumepata hiyo school fee, ulikuwa unahakikisha kwamba tumesoma tuko kwa shule kwa wakati unafaa, hata tuko.
Ati wananicheka ati nimefilisika. Ningekuwa silipi fees, ningekuwa tajiri. Sasa nikifilisika mwili na roho niko sawa.
Mami ameng'ang'ana na sisi kabisa. Mami, mi nashukuru kabisa, nakushukuru. Mungu aendelee kulinda, uendelee kusomesha wengine, hata wenye wako nyuma yetu. Mami, uendelee kuwasomesha, ukuwe na hiyo nguvu. Maadui zako washindwe, wanaokutafuta usiku na mchana washindwe. Mungu mami akulinde, akuongezee nguvu, miaka za maadui zako mami, Mungu akuongezee, usomeshe wengi mami, na Mungu akumbuke.
Baba yako alikuwa anasema kalimia watu na mama yako anasema wazimu, naye atasomeza, atatoka Mathare saa ngapi?
Mami, ni ukweli umeng'ang'ana, wametuchekelea, wanasema venye tumeishiwa, lakini najua kwa nguvu zako mami tutaenda mbali, utatufikisha mbali. Venye wanatuchekelea mami, watafika mahali watashangaa kabisa. Mami, tukiwa na wewe sisi tuko sawa kabisa.
Ni sijui ndio engineer. Ndio unaenda zako. Unaacha naendelea kujengwa, wewe umelipwa milioni 10. Ndio kazi niliona somee. Huyu nikaona somee business, nikimpeleka Ulaya wanapenda mtu yule anajua business Sauli, huko kuna business ya kila aina.
Pia watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe, maadui wa Delina Moses washindwe, maadui wa Jerusalem washindwe. Mami, sina ile ya kupatia mami, ni kuambia tu Mungu akulinde, akupake ile mafuta alikuwa anapaka kina Elia. Uendelee mami, uendelee kabisa. Hao wajukuu wetu hao wanao wafike mahali hao wamefika. Mami, hata mahali utakuwa huwa unaendelea kutuombea sisi. Mami, mahali umenitoa ni mbali, mami umenitoa mbali.
Unajua Mungu
Mami, uendelee. Ile umefanya kwa nyumba yangu ni kubwa sana. Ile mambo imetokea kwa watoto wangu, wewe ndio unanyorosha, sina mwingine mami. Wewe ndio mama wangu, wewe mama wangu wa kiroho, wewe ndio baba yangu, dada yangu pia.
huyu kwa amechukiwa kabisa, hana kazi. Ndugu wa nyumba ingine wamesoma wote, lakini wameshangaa graduate imeingia. Mmoja nikapeleka kwa ndege, simama haraka, kwa ndege. Sasa kule kumekuja graduate ya kushinda hao. Hawana ule anafanya kwa ndege, hawana ule anapima nyumba ilipe milioni 10. Mungu atakuinua mkijana wangu, jamaa siogopa. Kuna raha kwa Yesu.
Bwana asiwe watoto wa mami, asiwe tena. Sijui niseme nini. Mungu ni wa maajabu. Mungu ule alituma mami duniani, alijua analetea watu kama sisi, sijui tungekuwa wapi. Nashukuru mami amefanya kazi kwa nyumba yangu, kwa mili yangu, kwa watoto wangu. Nikawa mwenda wazimu, natembea uchi, mami akanitoa huko. Nashukuru Mungu wa mami, sijui niseme nini. Watoto ndio hawa, ilikuwa tasa miaka 25, mami akafanya mpaka akaomba mpaka nimepata watoto ndio hawa. Ameng'ang'ana na sisi, hata school fees sijui inatoka wapi. Ni mami, sijui mimi nakaa tu huko, sijui inatoka wapi. Mami, nakuombea usiku na mchana upate kuokoa wengi wenye wanakuchukia wapate kushindwa, wenye wanadharau wapate kushindwa, wenye hawaoni kazi mami anafanya wanamdharau wapate kushindwa. Amin. Mungu akuongezee miaka.
Mimi nikikupamba nimemaliza kazi yangu, Yesu atanipamba. Na nikaimba kile nimekosa Yesu, mimi najua Bwana Yesu utanipamba, utanipamba maua, tupambe Yesu. Tupambe Yesu.
Huyo nikasomesa tena, huyu ndiye anamfuata degree ngapi?
Digrii moja, diploma moja mami. Asante mami. Mami, nashukuru sana umetulinda.
Akafukuzwa kwa Bwana, nikaomba Bwana kaa kiwete, akarudi akamrudisha hapo kwa nyumba sana.
Amen.
Msichana yule aliolewa akatoroka usiku. Wacha Yesu atupambe masani yake. Wale wanatoka mchana wanakufa. Sisi Yesu alisema sisi ni wa Yerusalemu damu. Mnabii anaonekania kwa matunda. Kanisa ni matunda, sio pesa, sio degree, sio viti, sio mjengo, sio kuinuka. Roho yako ndio inatakana inuke. Yesu, asante sana kwa wema wako umetushindia. Endelea kutushindia na utupatie. Yesu akinichafua unioshe. Nioshe na sabuni nzuri sana inaitwa Full Light. Wakinitoroka Baba unijenge. Unipe miaka yao. Mazuri ile walikuja wakapata, wamerudi wameona vile nitafilisika, nijazie ile wangekuwa nayo unipe. Ning'are vile uliwang'arisha wakashindwa kubeba, wakashindwa kula maji. Saidia mimi. Usiniache na hii watoto wala wajagraduate wagraduate, wala wajasaliwa wasaliwe, wala wajaoa waolewe, wala wajaolewa waoe, wala wajaoa waoe, wala wajaolewa waolewe. Mambo ya kuoa kama nyama kama kuku, Yesu toa. Tupatie amani na ushindi, kwa maana Roho Mtakatifu wana Israeli walishinda. Tushindie na tuweke nchi yetu amani. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Taekwondo. Anaona mnanyongwa na bibi yako amekufa amekatika. Mlipewa pesa ya majini kwa cheshi. Eleza watu. Na baba yako anaona kwenda haoni maisha yenu.
Kweli mami, huwa nikilala hata mimi nasikia na nyongo nyongo. Sana sana bibi yangu imemshika sana. Saa zingine hawezi pumua, ananyongwa, anaongea vitu zingine hata zieleweki. Saa zingine akitema mate vitu anatema zieleweki ni nini, kama jivu. Akienda kutapika anatapika jivu. Hata sielewi nini kinaendelea mami.
Umemfanya siku ngapi?
Sasa ni kama miezi 2 hivi. Sasa imebidi hata ameenda kwa sister yake. Sababu anaona sijui kama anashuku kwetu kuna kitu amefanyiwa, hata sielewi. Sasa hii ni wiki tangu aende. Ameacha watoto huko na ameenda na mtoto mdogo.
Umekutubia watoto.
Ameacha wale wakubwa, ameenda na ule mdogo.
Atarudi.
Na mimi niombea apone sababu anahangaika sana. Ile nimeona.
Na alikuwa anaenda kwa dini gani?
Zamani alikuwa anaenda Catholic, lakini huwa
Si Katoliki. Bibi yako anaenda kwa dini hizi zimekuja. Ndio anaenda.
sijui kama mahali yako ameenda hivi, lakini
Zikaitwa sijui nini hiyo hiyo. Sasa wanamsukumia majini ndio atoke kwako apewe Bwana. Sauli si imekuwa hivyo. Onea kwa rununu kupelekwa spidi.
sababu hata halali sana. Halali anahangaika sana.
Mami, vile unasema ni ukweli, huyo mtoto wa bibi yake halali kabisa, mara anaongeongea kama mtu ambao sio mtu wa kawaida. Namuuliza mtoto wangu iko nini?
Nimekwambia kwenda, ndio naona kwenda haraka. Na ninaona huyu mtoto kwa sanduku. Naona bibi kwa sanduku. Angalia kwenda, usisahau kiwanja mzee tulikujanga saa 8 ya usiku.
Ndio.
Tunatoka saa 8 ya usiku. Hapa tunatoka saa 7. Hakuna mtu alinyongwa na mwezi nyongwa.
Kweli.
Yesu wangu ni Yesu wa Shadraka Abrahamu. Umechapa muhuri na umedungwa sindano.
Sindano. Amen, amen, amen. Ni ukweli kabisa mami, huyu mtoto ameteseka sana.
Mimi nimekaa na huyu mama. Sasa na mama nakaa.
Sema na sauti.
Bwana asifiwe watoto mami. Asifiwe tena. Huyo bibi ya kijana wangu mimi ndio nakaa naye. Bwanake unajua anafanya kazi mbalimbali. Ananiambia mama, nasikia kitu inanipiga ka na naanguka. Kauliza sasa ni nini?
Alienda kwa kanisa na kupigwa ile tu inaanguka. Niliona Baba Kristo alienda kwa ile alipigwa tu hapo kama. Alipigwa tu mpaka saa hiyo akaenda.
Lakini huyu wangu haezi enda. Waliguza mtoto wa mwenye. Bibi ya huyu angekuwa mshiriki hapa, angeguswa na hiyo kitu. Huyu kama si mshiriki hapa, amungempata. Anatakikana awe paralyzed ama gongwe na gari.
Kuna sijalala karibu wiki 2 hivi. Nikilala nasikia kama nimeshikwa tu na kitu usiku, hata nashindwa kupumua. Nimekuwa sasa inanilemea.
Itaenda mwanangu, si nimeona. Utakimbia Jumapili? Unaweza kimbia saa ufike pale?
Nakimbia mami.
Nyenda. Anataka mpate kabisa. Tukujange mapema, tutaanza mapema. Manake grupu ile nilikuwa naanzia nimepatia off. Wakijoin sisi tutakuwa tukiingia masaa mapema, tunatoka mapema. Sababu kanisa yetu ni ya kutabiri. Hama. Haraka toa. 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 Iswa. Nao zishindwe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ni shukrani kwa mami na Mungu wa mami ametulinda hadi siku ya leo. Maadui wa mami wapate kushindwa. Maadui wa Jerusalemu washindwe. Kwa imani nitasoma kitabu cha Zaburi mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
Mimi siwezi kasirika sauli ya nyinyi, na wewe usikasirike sauli ya jirani, sauli ya nani. Furahia sauli wa baraka zako ziko mbele zinakuja. Mungu abariki maandiko. Na wasiwasi moyoni mwangu, imbia Mungu na sauti, mtolee mayote. Ni tarehe moja, ni tarehe moja, mtolee sauti tafadhali. Tarehe moja kufunika sauti utaenda moja. Wengi wanataka kukuibia watoto wana na chochote. Angalia na ng'ara, angalia vile uko, atakutunza mpaka dakika ya mwisho. Mbinguni kule juu, mbinguni ni vigumu, mbinguni kule juu. Tutakuingia mimi hakika, tuimbe haleluya. Mbinguni kule juu, ni vigumu sana kuingia, na wasiwasi tetemeka. Tutakuingia mimi hakika, daima. Asante Yesu wa Nazareti. Baba, tulianza na wewe, tumalize na wewe. Shetani hama, hama. Yule amekuja kubomoa Yerusalemu, anataka kupeleka watu kwa devo kuwamaliza na kuwaonyesha moto vile na wakanga ya devo. Yesu, nakemea huyo mtu riswa. Ake riswa. Ake riswa. Mama riswa. Ake riswa. Yao riswa. Yao riswa. Yesu watoe. Akuruka Roho Mtakatifu akufe. Roho wa Yerusalemu akufe. Lete kimwili wakufe. Yesu, tujenge vile ulitujenga tukiingia. Tushindie